Karibu katika Meza Huru, sehemu pekee utapata simulizi za kina juu ya yaliyowahi kujiri katika safari ya mziki wetu mpaka sasa, ukisikia moja kwa moja kutoka katika vyanzo ambavyo viliupigania na kutengeneza mazingira wezeshi kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Mezani nipo mimi Masud Yusuf Masud, kipenda unaweza kuniita Mswahili, Muruo na Rasta Rafiki. Karibu upate kujua ni nani leo anawekwa huru.
Karibu kwenye podcast yetu na tunashukuru kwa kutupa heshima ya kututembelea.
Asante sana.
Wewe ni miongoni mwa wageni wa kwanza kabisa, kwa hiyo tunashukuru na karibu sana.
Nashukuru sana na najisikia faraja na furaha sana kuwa katika hii podcast.
Asante sana. Mimi nakufahamu, pengine mi naweza nikawa nakufahamu kuliko watu wengi. Tunaendelea. Sawa, Meja, tunafahamiana kitambo kidogo, na kwenye panel yangu niko na Bwana Yusuf,
Karibu sana mzee.
Shukuru sana Yusuf.
niko na soundman wetu Bwana Jackson.
Shukuru sana sana wa Jackson.
Karibu, karibu.
Na karibu sana Meja. So mimi nakufahamu, tunafahamiana, lakini pengine kuna watu huko ambapo ndo walengwa wetu, inawezekana hawakufahamu kisura labda, au wanakufahamu kwa kukuona, tunamfahamu Bwana Meja, lakini hawakufahamu in terms of, kwa sababu wewe unafanya mambo mengi. Tell us kidogo kuhusu wewe.
Asante sana. Nashukuru sana na najisikia faraja kuwa katika hili jopo. Mimi naitwa Meja Mbuya, lakini kila mtu ameweza kuniita Meja, na mimi nafanya mambo mengi.
Okay. Meja.
Kwanza ni mwanahistoria, kwa hiyo nafanya utalii, lakini ambao umebobea zaidi kwenye mambo ya historia na masuala ya mazingira, ambapo tunafanya walking tours, zile ziara za kutembea, ziara za baiskeli na ziara za kuangalia maeneo ya kihistoria hasa katika jiji la Dar es Salaam.
Ndio.
Na hasa nimebobea zaidi kwenye ule wakati wa ukombozi wa bara la Afrika miaka ya 60 na 70. Lakini ukiachia hapo, mimi ni chipukizi au pioneer wanasema, au mojawapo ya waanzilishi wa sanaa ya machata au graffiti.
Graffiti artist.
Na nadhani watu wengi sana wanafahamu kundi la machata ambalo linaitwa WCT au Wachata.
Wachata Crew.
Yeah. Kwa hiyo nimekuwa nafanya graffiti toka mwaka 2004, lakini Wachata imekuja mwaka 2007.
Kwa hiyo sasa hivi Wachata ina miaka 14.
Yeah, 14 karibu. Lakini ukiachia hiyo pia mimi ni mhamasishaji wa masuala ya mazingira. Kwa hiyo ninaongoza chama cha ambacho sio cha kiserikali kinaitwa Umma wa Wapanda Baiskeli UWABA.
Waba.
Ambao lengo kubwa la UWABA ni kuhamasisha matumizi ya baiskeli hasa katika jiji la Dar es Salaam. Na tunahamasisha kwa kuangalia zaidi masuala ya usalama barabarani, kwamba kuwepo na njia za baiskeli za kwa wanapojenga barabara kuna njia za baiskeli, lakini pia wapanda baiskeli wawe na wajikinge kwa kuvaa kofia ngumu helmet na zile reflector, lakini pia madereva wakimwona mpanda baiskeli wafahamu kwamba yeye pia analipa kodi, kwa hiyo anastahili kuwepo
Na yeye ni miongoni mwa watumiaji wa barabara.
barabara kabisa. Na nadhani kila mtu anafahamu faida za baiskeli. Kuna masuala ya mazingira, kuna masuala ya afya, lakini pia kwa Dar es Salaam kuna masuala ya kiuchumi, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia za mwaka 2014 wanasema kwa Dar es Salaam tunapoteza dola milioni 2 kila siku kwenye foleni.
Afya. Dola milioni ngapi?
2
Kila
Kila siku.
kila siku.
mzee.
Kwa kuzidisha mara siku 365 ina maana karibu dola 730 milioni kila mwaka.
Hiyo ni hela nyingi sana.
Ukiamua kujenga barabara unatoboa hadi nani?
Unajenga barabara nyingi mno.
Unatoka Dar mpaka wapi sijui, mpaka Namanga. Barabara mpya tena ya lami. Kwa hiyo utaona kwa jinsi gani tunapoteza hizo fedha.
Okay.
Ya, kwa hiyo kikubwa ndio hicho nimekuwa nafanya kwa sasa hivi, pamoja na mambo mengine mengine.
Naelewa na tutafika kwenye kila moja wapo. Nilishawahi kusikia, sasa sijui kama nitakuwa sahihi.
Ndio.
JCB alisema wewe ni mtu wa kwanza kumwandikia wimbo.
Ni kweli, ni kweli. Actually JCB mimi nafahamiana naye toka mwaka 96. Baada ya kumaliza form 6 nilienda Arusha, nilikuwa nasoma Kifaransa ndio nimejua na JCB. Kwa hiyo JCB wakati huo alikuwa hata afanyi hip hop wala alikuwa sio rapper.
Meja, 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 ngoja kwanza. Mwaka 96 ulikuwa?
Nilikuwa niko Arusha najifunza Kifaransa, nimemaliza form 6.
Na ulikuwa umemaliza form 6.
Form 6, yeah.
Mwaka 96.
Jamani, mwaka 96 Meja alikuwa amemaliza form 6. That's very nice.
Yeah.
Hey.
Kwa wakati nimekutana na JCB, kijana mdogo kabisa, hata kurap. Actually kuna picha moja nitashare na wewe, tulikuwa na JCB mwaka 96 hiyo, tulikuwa wadogo sana. Wakati huo nakumbuka hii ambayo sasa hivi imekuja kuwa Fiesta, ni Fiesta hii ya Clouds, eh?
Yeah.
Wakati huo ilikuwa inaitwa
Summer Jam.
Summer Jam.
na kabla hata Summer Jam ilikuwa inaitwa Beach Party.
Beach Party.
Kwa Dar hapa alikuwa anafanyia hapo Coco, alafu kwa Arusha alikuwa anafanyia kule Duluti.
Koko ya.
Na wakati huo nakumbuka wale Xplasters actually ndo walikuwa
Yeah.
Explasters.
kama walikuwa threat kwetu, kwa sababu mimi nilikuwa si rap lakini nilikuwa na manywele. Kwa hiyo sasa tulikuwa tukienda tunaonekana kama crew, lakini mimi nilikuwa si rap. Walikuwa na rap ni JCB, lakini JCB kama nilivyosema ndo alikuwa anajifunza. Sasa wale Xplasters tulikuwa tukiwaona tunaingia baridi kabisa.
Walikuwa washakuwa wakubwa ya.
Naona hawa ndo wapinzani wenyewe.
Kuanzia kwenye look na nini na nini, maana unakumbuka wakati ule 96 kusuka ilikuwa ni kitu ambacho very rare, alafu ukionekana unaonekana Mnyamwezi.
Unaonekana either mhuni au Mnyamwezi,
Na yeye Mnyamwezi.
Mnyamwezi kabisa.
yani
Kwa hiyo nakumbuka ndo JCB alianza kujifunza kurap na nilimwandikia mstari wake wa kwanza kwanza kabisa nakumbuka. Actually mimi nilikuwa nimesahau mpaka alipokuja kuzungumza siku moja akiwa anahojiwa na Fid Q kwenye ile, yeah.
ni Fit Style Friday nadhani.
Unaikumbuka hiyo mistari?
Sikumbuki kwa kweli, nitakudanganya. Sikumbuki. Yeah.
96 mpaka sasa ni miaka 25, umri wa mtu mzima kabisa.
25, mtu mzima kabisa.
Mtoto kaishamaliza chuo, kaishaanza kazi kama kapata kazi.
Yeah. Kabisa.
Kama yani I say
Umri mkubwa sana.
Kabisa, yeah. Sema JCB alikuwa ni mdogo kuliko mimi. Si kidogo, mimi kidogo nilikuwa mkubwa, sema alikuwa na frame ndogo. JCB nadhani nilikuwa nimemzidi kama miaka 4 5 labda, lakini tulikuwa
yani kwa hiyo JCB bado ni dogo lako.
ni mdogo, ni mdogo.
Kwa maana yake wewe hip hop ya Arusha tangu inaanza umeiona, kwa sababu ukiongelea hip hop ya Arusha huwezi kumwacha JCB.
Kabisa. Na actually kitu ambacho na huwa nakizungumzia hata kuna makala moja niliwahi kuandika wakati alipofariki yule mzee wake na babake ubatizo na Tupac, yule Geronimo.
Geronimo Pratt.
Kuna makala moja nimeandika, unadhani unaweza ukaipata online kwenye Udadisi, inaitwa Death of Panther.
Okay.
Nilielezea kwa jinsi gani Black Panther walivyo influence hip hop ya Marekani, lakini pia walivyo influence hip hop ya huku, kwa sababu ukiuliza watu wengi ambao wanafuatilia mambo ya hip hop wanakuambia hip hop ya Arusha ndio iko conscious. Wengine wanasema ngumu, lakini ngumu mimi kwangu na maana kwamba ni ile iko conscious.
Hamna.
Na kwa nini ilikuwa conscious ni kutokana na Black Panther hao Arusha, kwa sababu mimi wakati nimeanza kwenda Arusha and then hii kusoma soma vitabu na nini, nikaja nikagundua kwamba kuna Black Panther wako Arusha.
Yeah.
Unajua, actually mwanzo nilikuwa nasoma magazeti. Mimi hii tutakuja kuiongea baadaye, nilikuwa nauza magazeti yale ya The Source.
Ah, The Source.
Kwa hiyo katika kuuza The Source actually nilikuwa nauza Slipway. Baada ya kutoka Arusha ndo nikuja kufanya da. Nikawa nauza kule Slipway, tutakuja kwenye hiyo story. Kwa hiyo sasa katika kusoma yale magazeti ya The Source nilikuwa nafanya collection.
Okay.
Actually kuna baadhi ambayo nayo mpaka leo. Kwa hiyo nikaona story ya Geronimo wakati ndo ametoka jela mwaka 97, ilikuwa ni issue ya September ambayo nakumbuka nje ilikuwa na picha ya Lauryn Hill. Sasa katika story ilikuwepo, Maga Source inakuwa ilikuwa ni gazeti la Hip Hop Culture and Politics and History. Kwa hiyo sasa katika kuangalia department ya politics, kuna dada mmoja hivi alikuwa anaitwa Akiba Solomon, alikuwa ni mwandishi wa The Source. Na mwingine alikuwa anaitwa Bakari Kitwana. Bakari Kitwana sasa amekuja kuwa ni profesa mkubwa tu, nadhani niko kama sio Barclays, nadhani ni Stanford University. Sasa hawa walikuwa wananivutia kwa sababu walikuwa na majina ya Kiswahili ingawa walikuwa ni wa Marekani. Kwa katika article ambayo walikuwa wameiandika ni ya Geronimo wakati ametoka jela.
Unashangaa.
Na alipotoka jela kwamba akasema kwamba amepata compensation ya $4.5 million kutoka FBI na nini na nini. Lakini baadaye akawa ameandika kwamba ni godfather yake na Tupac.
Yeah.
Na ukiangalia katika baadhi ya poems za Tupac, amezungumzia hiyo. Kuna poem moja inasema, naikumbuka hata lyrics zake na ni maandishi maneno yake, inasema, "Excuse me Mr. Justice, Miss Justice, you need a new glasses so you cannot step into the toes of Geronimo and Mandela." Nakumbuka kitu kama hicho.
Yo.
No. Kwa hiyo sasa nikawa nauliza Geronimo huyu ni nani?
Huyu Geronimo, yeah.
Sasa yeah, surprisingly baadaye kwenye Google nini na nini nikagundua kwamba kuna Black Panther ambao wanaishi in exile Arusha.
Yeah, hapo unamwongelea Pet, Mzee Pet na Mama C.
Yeah. Mzee P, yeah, Mzee P na Mama C, yeah, exactly. Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka nikatoka zangu Moshi naenda Arusha, kwa sababu kama ukiwa unaenda Arusha Maji ya Chai kuna sehemu ambayo walikuwa wana center.
Embaseni. Kabla ya Embaseni.
Kabla ya Embaseni kuna nyingine pale barabarani mpaka leo hiyo nyumba ipo, ilikuwa imechorwa Black Panther. Kwa hiyo nikakumbuka nikienda Arusha huwa naiona Ile nembo Black Panther. Akasema no, ngoja nikawasalimie. Sasa siku nimeenda sikujua kumbe wao wanakaa kule juu Embaseni.
Okay.
Kwa sababu si unajua mpaka wakati huo bado, of course mpaka leo Mzee P bado yuko in exile, lakini angalau kidogo wamelegeza kidogo.
Yeah. Yeah.
Wakati huo walikuwa hadi FBI wanamfuata huko na nini. Kwa pale alikuwa ameweka tu kama chambo kwamba mtu akienda lazima atauliza pale, akiuliza watawasiliana kule juu.
Atauliza pale.
And yeah, kwa nilipofika pale amebana inabidi upande juu.
Atawaambia kule.
Sasa wakati huo Embaseni sasa hivi kumekuwa kuzuri, kuna njia nini, unatembea. Nikatembea zangu mpaka juu kule. Mpaka Embaseni.
Mlimani huko.
Ukifika pale pia sikuruhusiwa kuingia maana hawanijui.
Yeah.
Yeah. Anyway, long story short, wakati nilipoanza kwenda Embaseni ndo nilianza kuenda na kina JCB. Kwa hiyo sasa utaona na wakati huo ndo hip hop sasa wao ya hip hop ya Arusha inaanza kukua.
Okay.
Kwa hiyo na kina Mama C, uzuri pale kwa kina Mama C kwenye center yao kuna vitabu, kuna movies za Marekani na nini. Kwa hiyo na Mama C unajua ni anajichanganya.
Yeah, Mama C, yeah, very interactive.
Yeah. Kwa hiyo ndo ile consciousness ilianzia ya hip hop ya Arusha. Kwa hiyo mimi naweza nikasema credit zote za kuona hip hop ya Arusha kwamba ni ngumu au conscious kama tunavyofahamu sisi, naweza nikasema source yake ni akina Mama C.
Wenyewe wanavyosema.
Kwa hiyo utaona kwa jinsi gani Black Panther haikufa, bado inaendelea
Yeah. Hiyo spirit ya Black Panthers ipo kwa sababu hata Embaseni ukienda ni kama community. Kwa hiyo ni community ya arts, community ya watoto.
Kabisa.
Kuna watu wengi sana wamekulia na wanaendelea kukaa pale.
Kabisa. Kabisa.
So kiufupi umekuwepo kuanzia from the get go ya hip hop ya Arusha, kwa sababu kama umemuinfluence JCB, JCB baadaye alikuja kuanzisha Hardcore Unit, ambao alikuwa JCB na Lodice mwenyewe.
Kabisa.
Baadaye Lodice kaenda na Kotunako, JCB yuko na Watengwa.
Natenga sasa.
So I think tuko sehemu sahihi.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe hujawahi kurekodi?
Sijawahi kurekodi. Actually mimi nitakupa story yangu. Hii story naambiaga kila mtu. Mimi wakati niko form 5, mimi nilisoma Forest Hill Morogoro. Na baadhi ya classmate wangu ni kina January Makamba ambaye sasa hivi ni waziri.
Ni waziri.
Yeah, sasa kulikuwa kuna form 5 mnapoingia kulikuwa kuna talent show ambayo ile siku ya graduation ya form 6 mnaenda mna perform nyimbo za watu wa Marekani.
Yeah.
Sasa nakumbuka mimi na bwana mmoja hivi anaitwa Samuel Ndosi. Samuel Ndosi alikuwa anakaa chini kule Ada Estate. Tukawa tunajaribu kuperform ile nyimbo ya Nas, Ain't Hard to Tell.
Ah, I Ain't Hard to Tell, album ya Illmatic.
Yeah. Elmat, kwa kweli ilikuwa ni aibu kwangu mimi kwa sababu nilisahau kila kitu, mistari yote nilisahau. Yaani unajua unafika mahali umekuwa bubu yani. Na actually mimi zamani mimi hata confidence ya kuongea ile nini nadhani nimeipata kwenye kuanzia mwaka 2003 2004, mimi nilikuwa na aibu sana yani. Kwa hiyo ilikuwa ni the worst performance na nikagundua kama mimi ku rap sio.
Kwamba that's not your thing.
Yeah. Lakini kilichokuja kunipa baadaye nikaja kagundua okay, mimi nilikuwa ni mzuri kwenye kuchora na nini na kuandika na kuchora.
Kwenye kuandika. Yeah.
Kwa hiyo nikasema okay, katika hii utamaduni wa hip hop, vitu ambavyo naweza nikavi hold ni graffiti na kuandikia watu mistari na kuandika pia article. Kwa hiyo ndo nilishia hapo.
Okay. So umeshawahi kumwandikia msanii yeyote mashairi?
Yeah. To be honest, baada ya JCB sijawahi kumwandikia mtu yoyote.
No, okay, kwa
Ingawa huwa saa nyingine naweza nikampa mtu idea kwamba you can do this and this and this.
you can do this.
Yeah.
Yeah. Na I understand kwamba watu wengi wanaofanya hip hop ni washikaji zako. Kwa hiyo
Sana, ya sana sana. Na actually wengi nachoshukuru ni tumekuwa wote yani toka ile kila mtu yuko pagumu mpaka ile unaona mtu ana nani ya, oh, wengi akina Professor J, akina AY wamewahi kulala kwenye ghetto zetu wakati tunasoma chuo, wakati tunakaa Chang'ombe.
umeona.
Ya. Kwa hiyo ni watu ambao nawajua na actually wengi niliwajua pia wakati nauza magazeti Slipway, ambayo ni story nyingine ambayo ina connect pia na hip hop, tutaiongea.
Okay. So how if, yani natamani kujua na The Source, ujue enzi hiyo kuwa na The Source, we ni Mnyamwezi.
Yeah, The Source labda nitaelekea hivi, nitasema hivi. Sisi unajua Moshi miezi ya Disemba kuna kuwaga na watu wanarudi kutoka Sasa kuna bwana mmoja hivi alikuwa anaitwa, tulikuwa tunamuita Tapes, lakini tulikuwa tunamuita Tapes kwa sababu yule jamaa ni alikuwa anakuja na zile tape original zile za nani za kusikiliza za hip hop.
Influx. Kila mtu anataka kurudi nyumbani.
Sasa huyo bwana alikuwa ni ndugu yake na Mengi. Alikuwa anakaa Australia. Kwa hiyo jamaa alikuwa ile Disemba tukienda Moshi anakuja na hizo tape na magazeti ya Source na nini na nini. Na huyu dada anaitwa Seven, huyu Mosha, Seven Mosha nadhani hata ile movie ya Tupac ile Juice yeye ndio alikuwa nayo original.
Seven Mosha. Okay.
Wakati anasoma, alikuwa anasoma shule gani?
Oh.
Alikuwa anasoma hivyo ndio alikuwa anasoma. Nadhani alikuwa anasoma Weruweru kama sikosei. Weruweru au Kibosho sikumbuki. Lakini wadada ambao tulikuwa wadogo na mwadimaya, unajua 92 91 dada anavaa Timberland boots, unajua.
Hey, that's so hip hop.
Yeah.
Timberland tena.
Yani yeah. Na bahati nzuri yeah.
Kwa hiyo wao ndo tulianza kupata magazeti kutoka kwao, lakini mimi ikaja kutokea mwaka 97 nikawa nimekuja Dar. Kuja Dar kwa kuna bwana mmoja alikuwaga Samora pale anaitwa Heri. Kama kumsikia Heri, alikuwa anauza magazeti.
Okay.
Actually hicho kijio cha Samora ambapo ndo Salamanda ilikuwa zamani, ambapo ndo imejengwa ile jengo la nani huyu?
Salamanda Towers.
Yes. Sasa pale watu wa Kwanza Unit walikuwa wanaenda. Walikuwa wanaenda kwa ajili ya kukutana na Heri. Kwa hiyo kina Zavara, wakati wanajiita Chief Ramson, D-Rob, you know, nani huyu, Kibacha KBC.
Kibacha KBC.
Kwa hiyo tulikuwa wanaenda pale na mimi nikawa naenda pale. Sasa baadaye Heri akaja kuwa rafiki yangu. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba mimi nilinunua gazeti kwa Heri. Nakumbuka ilikuwa ni gazeti lilikuwa na picha Tyson wakati anatoka jela 94 kama sikosea.
94.
Kwa na picha Tyson nje. Kwa baada ya kununua ile gazeti, na wakati ilikuwa ni bei ghali, nakumbuka ile gazeti nilinunua shilingi 5,000 kama sikosea, which ni kama sasa hivi mtoto wa sasa hivi umwambie akanunua gazeti labda shilingi 20,000 30 somewhere huko. It was expensive, yeah.
Watu wa siku hizi.
Kwa hiyo mimi nikanunua. Kwa hiyo Heri akawa mshikaji wangu. Sasa baadaye nakuja kumaliza form 6, nimeenda Arusha, nimerudi Dar hapa, nikawa nakaa na mabraza zangu. Huo mtaa huo nilikwambia sio mbali hapa. Lakini sasa mabraza zangu walikuwa ni wauni, yani wale watu fulani hawajaoa nini, kwa hiyo kila mtu kivyake vyake. Kwa hiyo mnarudi jela. Kwa hiyo mmekaa ile baadaye sasa ile unaanza kufikiria mna chakula, mna nini, unajua ile mpaka unamsikilizia brother. Kwa hiyo siku moja nikatembea nikaenda Slipway. Sasa Slipway hata nilikuwa sijui kama kuna sehemu mpya kama Slipway. Kwa hiyo nilipoenda pale nikapapenda. Kwa hiyo nikawa nikijiona natembea naenda pale. Lakini baadaye nikagundua kuna kitu kina miss, kwamba kuna watu wanakuja pale, unasikia anamtuma labda dereva taxi akamchukulia gazeti mjini, magazeti ya kila siku ya Daily News nini Mzalendo, unaona.
Ukaona fursa.
Nikaona ni fursa. Lakini sasa nitapata wapi magazeti? Kwa hiyo nilichofanya nikaanza kuongea na yule Mama Carolina huyo ambaye ndio mke wa Nicola ambaye yuko mpaka leo. Nikamwambia bwana, mimi hapa naona ni mahali pana potential, naweza nikanauza magazeti, lakini nita add value vipi katika hii sehemu yako? Ni kwamba kuna watu watakuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kupata magazeti, atanunua juice, ata nini na nini, kwa hiyo itakuwa ime nani. Basi yule mama anakaa muelewa, akasema hamna shida, wewe utakuwa unanipa 10% ya mauzo yako, kama fresh. Basi sasa kasheshe ikawa napata wapi magazeti? Kwa nikaenda kwa Heri nikamuelewesha nini na nini. Heri akamwambia poa, mimi nitaweza kuwa nakupa magazeti unaenda kuuza pale, lakini sasa siwezi kukupa magazeti mengi maana wewe sikujui. Ila mimi nitakuelekeza, kuna jamaa wanajiita Jham. Jham wao wana import magazeti kutoka nje. Kwa hiyo unachofanya unawapa deposit ya shilingi 50,000, wakati ilikuwa ni nyingi, labda sasa hivi mtakwambia 500,000. And then
Hela
Nyingi sana.
wao watakupa yale magazeti, utakuwa unaenda kuuza Slipway.
nyingi sana ya.
Passport. Kwa hiyo jamaa nikaenda nini, wakamwambia bwana unahitaji uwe na meza lile ambalo ile meza la bati kama alivyokuwa amefanya nani. Ambapo nakumbuka ilinicost 70,000. Nikamwazima mshikaji wangu mmoja ya shilingi 70,000. Kwa nikaenda kanunua ile nani. Anyway, long story short, nikaanza kuuza yale magazeti. Kwa sasa yale magazeti jamaa walivyonipa zile consignment, kulikuwa kuna magazeti ya kila aina ya True Love sijui nini na nini, na magazeti pia ya muziki kama Right On, Black Beat kama unakumbuka wakati ule.
Yeah.
Lakini Source walikuwa hawana. Kwa hiyo Heri akawa ananipa gazeti la Source. Kwa hiyo Heri ananiambia bwana, mimi utaniletea 4,500, wewe kauze 5,000. Kwa hiyo mimi napata shilingi 500.
500.
Lakini baadaye sasa Heri mpaka leo namshukuru, akaniconnect na jamaa ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye shirika moja la ndege ilikuwa inaitwa Alliance Airline kama mnaikumbuka miaka hiyo. Kwa hiyo Alliance Airline ilikuwa inaenda London, UK kila kwa wiki mara mbili. Kwa hiyo akaniunganisha kwa washikaji wawili, mmoja anaitwa Deo, mwingine anaitwa Chacha. Chacha mpaka leo tunawasiliana, nadhani yuko Kongo mshikaji.
Okay.
Wakati huo ndo simu za mkononi zinaingia Mobitel.
Ndo zinaanza kuingia.
Nazungumzia 98, 97. Kwa hiyo Chacha wale wakawa wananiletea yale magazeti. Sasa advantage niliyoipata ambayo sasa ndio ilianza kufunguka ni kwamba kuna gazeti moja ilikuwa inaitwa Sunday Times ambayo ni la UK. Hilo gazeti wale JM walikuwa wakinipa, walikuwa wanataka mimi niliuze 5,000. Ni newspaper lakini ilikuwa iko bulk. Yani ile kuta kubwa kidogo. Kwa hiyo walikuwa wanataka niuze mimi 5,000. Lakini mimi nikiuza wao wanachukua 4,500, mimi nabaki na 500. 10%.
Yeah.
Sasa wale jamaa waka no, kabla ya hapo akawa kuna nikapata tenda ya ubalozi wa Uingereza ambao walikuwa wanataka kila wiki ni wao wanachukua piece 10. Nikamwambia fresh. Sasa baadaye wale washikaji sasa wa kina Deo ambao walikuwa wanaenda London, akamwambia bana, ile gazeti tunaweza tukawa tunakuletea unalipata siku ya Jumanne. Maana inatoka Jumapili, Jumatatu, Jumanne asubuhi unalipata. Na hao jamaa JM walikuwa wanalipata siku ya Jumatano.
Wow.
Kwa ina maana wao walikuwa wanaweza mapema zaidi Naona wale jamaa wale wa ubalozi wa Uingereza nikamwambia sikilizeni, mimi nitawapunguzieni kwa shilingi 4,000 lakini mwe mnachukua pesa 15.
Manake ukapata ka advantage ka siku moja.
Jamaa akamwambia hamna shida. Kwa hiyo sasa na hawa jamaa wa Uingereza hawa nani wa air crew wakawa kule wananunua paundi moja, paundi ilikuwa buku.
Okay.
Alafu wao gharama kusafirisha nini na nini buku tena. Kwa hiyo ina maana wewe unalipa buku mbili.
Buku mbili.
Ah, jamaa huku nauzia shilingi ngapi?
4,000.
4,000. Kwa hiyo ina maana ana faida shilingi ngapi? Shilingi 20,000, 2,000.
2,000. Okay.
Kwa piece 15 ina maana 35,000 faida.
Yeah.
Kila kwa wakati ule 35,000 mimi nikienda nayo Bilikana nani kiingilio 2,500.
Hela nzuri sana.
Wewe ni fogo.
Na sio na hiyo 2,500 yenyewe tulikuwa tulipe, maana kuna bwana mmoja hivi alikuwa anaitwa Power. Yaani ukishaingia tu kusema vipi Power? Oh, unazama tu, hamna nani.
Unakuwa staff.
Yeah. Kwa hiyo basically ndio nikaanza kuuza magazeti, lakini kwenye kuuza Source kitu ambacho najivunia ni kwamba nilipata marafiki wengi pale. Yaani hawa watoto wa kishoshua, hawa sijui watoto wa mengi nini. Kwa sababu the thing is ni kwamba nawaambiaga watu wote kila mtu anaweza kafanya kitu, lakini kinachotofautisha ni the way unavyokifanya.
Yeah.
Kwa sasa mimi wakati ile ingawa mwanzo wakati naambia washikaji naenda kuuza magazeti, naambia wewe umemaliza form 6 utauzaje magazeti bwana? Sio unajua ile zamani unaona. Lakini mimi ni kitu nilikuwa na passion nacho. Lakini pia kulikuwa kuna ile look, the way I look wakati huo. Sasa kama nikwambia una cornrows, unajua una Timberland boots, wakati t-shirt za Tommy Hilfiger zimerudi sasa hivi ndio umevaa. Yaani kwamba hata mtu akija ni muuza magazeti lakini kwamba umefanana nao.
Anaona
Kwa sasa ile na uzuri nilikuwa nasoma yale magazeti. Kwa hiyo unakuta mara nyingi hata mtu akija kwenye conversation ya masuala ya music na nini ambayo ndio hapo hapo mimi ndio hip hop hard, die hard.
uko well informed.
Yeah, kwa hiyo sasa ile ikatengeneza kwamba washikaji wakawa wanakuja kuhang. Nakumbuka yani kuna wazazi walikuwa na watoto wao wanawalazimisha waje Slipway, sio kwa ajili ya kwenda sijui kula nini, no, waje wa hang na mimi, watoto wa STR. Kwa that's the story. And then baada ya hapo nikaja nikasafiri nikaenda nje nikamwachia Pina.
Pina wa kikosi.
Pina huyo kocha Mizinga kile kisehemu cha magazeti. Wakati hajaanza kurap naye. Hao ndio watu pia nawajua from beginning kabla hajaanza kuwa ma MC na nini.
Okay.
Ene sasa kama umesema kila mtu anaweza kafanya kitu tofauti the way you do it.
Yeah.
Sasa yeye alipokifanya hakufanya katika ile ambayo, kwa hiyo nadhani baadaye baadaye ikaja ika nani ika ile biashara ika collapse. Kwa hiyo ikawa nime nani yeah.
Okay. Ni kitu nimejifunza ni kwamba ni ngumu mtu kuendeleza kitu ambacho sio cha kwake in terms of passion. Unajua namna unavyofanya kitu cha kwako kinatoka moyoni.
Yeah. Kabisa.
Unatafuta namna, yani you always look for a way ya kukifanya, lakini mtu mwingine inaweza ikawa sio kama cha kwake, kwa hiyo anaona tu as long as kumekucha asubuhi tunaendelea, tunaamka, tunalala, maisha yanaendelea.
Kabisa. Yeah, ni
So ndo maana sijui, labda ni tujadiliane kwa nini swali sasa, hii swali la kizushi.
Of course.
Kwa nini biashara nyingi za kwetu, sasa sijui kama nikisema sisi watu weusi, haziendelei in terms of kifamilia kama wenzetu wenye asili labda ya Kiasia? Kwa sababu kuna watu nimesoma nao, tunatoka shule, mi naenda nyumbani kucheza mpira, yeye anaenda kukaa dukani na baba yake. Wale watu wanaendeleza zile biashara mpaka leo. Sasa sijui from everyone's perspective hapa, kila mmoja, kwa sababu tunaona, tusaidiane hapo. Tunakwama wapi? Kwa nini hizi biashara zetu nyingi haziendelei generation na generation? Kwa mfano Mo, ndugu yetu Mo, Mohammed Enterprises imeanzishwa mwaka 75. Just exactly the time ambao Mo amezaliwa. Kwa hiyo imekuwaje mpaka leo Mo is one of the greatest billionaire Tanzania na Afrika? Manake hii imeendelea imeendelea mpaka imemfikia yeye amekuwa CEO. Labda tujadiliane hapo.
Well, nadhani jibu katika swali lako jibu umejipa mwenyewe kwa sababu yeah, kwa mfano ni hawa wenzetu wa Asia nadhani ni utamaduni ambao tayari wamejiwekea kwa miaka mingi sana, miaka mingi sana, na ni kama vile shule tu unapoenda kujifunza au chuo unapoenda kusoma, utamaduni wao wa ku incorporate vizazi vyao, watoto wao katika kile ambacho wanakifanya.
Jibu limepatikana hapo hapo.
Yeah, sawa unaenda shule, lakini ukitoka shule jua kuna hichi hapa. Hivi ndivyo tunavyofanya. Bei ya sabuni ni hii, bei ya mswaki ni hii. Ukiisha, kabla hujaisha unatakiwa ureplace, unatakiwa uweke mali kwenye daftari, sijui vitu kama hivyo. Yaani ni vitu ambavyo mtoto kuanzia hata hajamaliza shule, hana knowledge yoyote ya shule, lakini tayari unakuta ana knowledge ya biashara ama kile ambacho kinafanyika katika familia. So inakuwa ni rahisi Ni rahisi sana, na ndio maana watoto wengi wa Kiasia unakuta wana hela nyingi, lakini sio kama wewe mwenye master sijui PhD sijui degree, anakuajiri na anakuajiri yeye pia.
Mambo yanakuwa magumu.
Nadhani ni utamaduni ambao tayari wameshajiwekea kwa muda mrefu sana, ambao sisi ngozi nyeusi kidogo imekuwa ni mtihani.
Succession plan yetu ni ngumu.
Yeah, imekuwa ni vigumu sana.
I think hapo kuna issue nyingine. Unajua mindset ya financial literature iko yani haija Kiafrika, niseme labda kwa sisi ngozi nyeusi, ukiwa mdogo hutakiwi kuwa associated na pesa kwa sababu inaonekana itakuharibu,
Itakuwa
Itakuchanganya, utaacha shule.
itakuchanganya. Lakini mtu anasahau kwamba anachotakiwa kukufundisha ni jinsi gani tu ya kumanage hizi finance, sio kwamba wewe finance ni adui.
yeah.
Sasa inapofika kwamba I know this kid ambaye yeye mazake alikuwepo, jamaa kutoka shule tu anaenda kukaa dukani, lakini mazake alikuwa anamwachia jamaa ndo anashika hela anafanya nini, kwa hiyo jamaa alikuwa na control kubwa sana. Sasa the African mother in marafiki wakimwona mtoto yuko anasema huyu anachezea hela sio na nini, yule mama anasema no, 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 hapa anajifunza, yani kwamba atachezea hela then ule ulimbukeni utaondoka. Ukishaondoka tu ulimbukeni ametoboa. Lakini sasa kwa sisi ambao unakazaniwa kwamba yani kama I guess sijui ni wazazi wetu hawana background hiyo, kwa hiyo wanafanya kile ambacho wao wanajua, sio tu kwenye issue ya pesa. Mfano ukiwa una yani after puberty mzazi atakupa na fight na wewe kwamba usiwe muuni, sio? Ila ukifika miaka ile ambayo kila mtu ameoa, mzazi anakuuliza wewe kwamba sasa mbona hatumuoni mtu yoyote? Yani kwa hiyo yani anasahau kwamba yeye ndo ambaye alikuwa architect wa hii
Yeye ndo alikutengenezea
Alikuchelewesha.
situation, umeona? Kwamba sasa haiwezekani kwamba mtu ambaye hujawahi kumfundisha jinsi ya kumaneuver kwenye hii space, alafu sasa hizi unamuuliza kwamba yani kama mwalimu wangu yuko wapi sasa hivi?
ghafla tu
Kwa hiyo hata kwenye issue za pesa hivyo hivyo kwamba washua wana ni kama ana expect wewe you will figure it out in your own, lakini mwisho wa siku kutakuwa na results nzuri.
tunataka results.
Lakini sasa ubaya wake ni kwamba by the time unamaliza masters ndio unakuja kuwa exposed labda na pesa pale. Sasa wewe ndio unapitia kipindi cha ulimbukeni ambacho mtoto wa kishua yeye amepitia wakati yuko darasa la saba.
Halo, afu umesema hivyo umenikumbusha juzi hapa nimeambiwa pesa ina ushamba mbaya sana. Yaani niliambiwa bwana, katika kitu ambacho kina ushamba mbaya pesa ni mojawapo.
Kabisa. Kabisa.
Yaani well, ni kitu nimekumbuka pia. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana magari na nimeanza kujifunza kuendesha au kujifunza kujiassociate na magari zamani sana, kwa sababu kwetu Mgombani kule gari pekee za kuwa nazo ni Land Rover. Kwa hiyo nimeanza kupenda Land Rover tangu tena, which Meja atatueleza kwa sababu najua Meja ana fleet za Land Rover. Meja ni collector wa Land Rover. Kama nikiambiwa nichague rais wa Land Rover Tanzania, naweza nikamweka Meja. Sasa the funny fact is babu yangu siku moja nimwambia babu, nataka nikajifunze, kwa sababu tayari najua kuendesha, sasa inabidi niende nikasome driving ili nipate leseni. Babu akaniambia hapana, ukienda kusoma sasa hivi utatamani gari sana, hautaendelea kusoma. Kwa hiyo nikazuiwa, yani gari ikitengenezwa unaambiwa kaa kule. Kwa hiyo unaangalia pale wanavoziba, wanavoweka hiki na kile. So I think wazazi wetu au sisi kama wazazi tuliopo sasa hivi, we need to do better. Tunabidi tuwa expose watoto wetu kwenye vitu ambavyo tungetamani baadaye hizo skills wawe nao. Huwezi kutegemea unamzuia mtoto asijue pesa alafu baadaye uje umwambie bana, unabidi utumie pesa yako vizuri. Kama tulivyosema, pesa ina ulimbukeni au ushamba mbaya. Ukija kupata pesa nyingi baadaye ndio ile tunasema huyu jamaa alipata hela hela hela, haionekani. So yeah.
Yeah. Ni kweli kabisa, yani mchosema ni mimi nakubaliana nacho na ni kitu ambacho sisi Afrika tunacho. Lakini kingine ambacho huwa pia nazungumza kuhusiana na hiyo kwamba kwa nini hatutengenezi mabata wa dhahabu ni kwamba golden goose, ni kwamba tuna ukiacha tu kuwashirikisha ni vizazi vyetu, lakini pia tuna shida ya mara nyingi pia hizo fedha zilivyopatikana au utajiri unakuwa pia sio katika hali ambazo ni halali.
Mabata wa dhahabu.
Kwa mfano nazungumzia watu ambao ni wako kwenye system labda serikali na nini, utakuta labda ni hela ya rushwa, ile kuna ile mtu amepewa share kwenye kampuni ambayo hakuwa kuinvest kweli chochote pale.
Okay.
Kwa unakuta mara nyingine sasa inakuwa ni vitu ambavyo hawashirikishi watoto wake, ndio maana unakuta watu wakifariki, mzazi akiondoka, watoto hawajui kilichoanzia wapi.
Zinayeyuka.
Na hiyo mifano ipo hai tu mingi tu, kwamba unakuta mzee yuko serikalini anaandikia, hasa wakati wa Nyerere, anaandikia mali mtu mwingine ili akija kuangaliwa asionekane na ile
Yeah.
Asionekane fisadi.
mali. Lakini bahati mbaya unakuta pia hatuna tabia za kuacha nani usia, kwa mtu unafariki, kwa mtu anabaki nayo hivyo vitu.
Usia.
Na hiyo mifano iko mingi tu, mimi mwenyewe na mfano kama huo.
Yeah.
Lakini kingine ulichokisema ndio hicho pia, hatusomi vitu ambavyo vinaendana na vitu ambavyo viko nyumbani. Kwa mfano ukienda, sijui kwa sasa hivi, leo wakati tunasoma Mlimani hapa chuo kikuu, ulikuwa umkuti mtoto wa Kihindi au wa Kiarabu anasoma sijui education, anasoma sijui, unajua ni wengi utakuta wanasoma, wengi sana wanasoma sheria, engineering, business na udaktari.
Business.
Tena udaktari kwenye masuala ya finance, nani ya pharmacy. Kwa unaona kabisa tayari mtu anasoma, unakuta kwa mfano nakumbuka tulikuwa tunasoma na mtoto wa Kambaita nadhani kama sikosei, kwamba tayari akitoka pale anaenda kuwa director.
Yeah.
Same nimekuja kuipata experience baada ya kuja kuingia kwenye biashara. Sasa biashara hii Afroroots, huwa na moja wa wateja wangu ni hawa IST, International School of Tanganyika, watoto wa high school huwa tunawapelekaga kwenye mountain biking, hiking. Nilianza kufanya kazi nao 2008 nakumbuka, ndo mara ya kwanza. Sasa unachoshangaa unakuja unapoteana na mtu baada ya miaka 4 5, unakutana na mtu ameshakuwa mtu mzima, anaendesha bonge ya Range Rover nini. Anakusalimia Meja vipi nini?
Unashangaa.
Unasema wewe nani?
Huyu ni yupi?
Ndo anakumbuka bwana ulinipeleka sijui Uluguru kupanda mlima, nasoma IST nini. Baada hapo sijui nimeenda Canada, nimemaliza, nimerudi, nimefanya masters, sasa hivi nafanya kazi kwenye kampuni ya baba. Unaona? Kwa hiyo unaona kwamba wanasoma vizuri. Hata Mohamed Enterprise nadhani alienda kusoma Georgetown, baada ya kurudi ndo akaja aka take over kampuni ya babake.
Yeah, Georgetown.
Lakini pamoja na hiyo uligusia kuhusu wao, wakati Mohamed Enterprise anaichukua ana take over hiyo kampuni ilikuwa tayari na mtaji wa dola milioni 30. Sasa kweli sasa hivi wewe dola milioni 30 unajua si hela ndogo.
Kweli, yeah, dola milioni.
Na of course lakini tunampa credit kwamba kutoka dola milioni 30 mpaka 1.6 billion ambayo ndo thamani iliyopo sasa hivi ni kazi kubwa, unajua.
Ana deserve,
Sio kitu kidogo, yeah.
Yeah. Lakini kama anavyosema ni kwamba ndio hiyo kwamba tayari ameenda shule anajua kabisa nikirudi naenda ku take over kitu fulani.
That's where I belong.
Yeah. Kwa hiyo utakifanya kile kitu kwa bidii kwa sababu hiyo ni cha kwako. Lakini sasa shida inakuja sisi ukiingia mahali umeajiriwa, yani unachoangalia tu da, na mimi nataka niwe na BMW in the next 2 years. Kwa hiyo ina maana wewe kikubwa ni kupiga. Yaani hauta build, hautaweka foundation. Na ukipata mnania kupiga utapiga tu.
Natafuta BMW
Kwa hiyo sasa eventually hata ukija ukipata BMW si haitakuwa sustainable kwa sababu ni sio kitu umekijenga from msingi.
from scratch, yeah.
Na hili swala nadhani linaenda mbali sana ujue. Linaenda mbali sana kwa sababu ya hata kihistoria huko nyuma kulikuwa kwenye hizi classes ambazo si wazungu, wa Asia, wa Afrika, kulikuwa kuna treatment tofauti tofauti. Hata sisi wa Afrika wengi hawatukuwa tunashikishwa ama tunaaminishwa kwenye mali na kufanya biashara.
Kabisa.
Sisi ni kupiga mzigo tu, yani wewe unatakiwa upige mzigo. Unatufanyia kazi sisi hapa.
Mtwana.
Mtwana. So ndo generation ilivyoenda hivyo. Unakuta ndo mzee naye anashajua sasa, okay, hapa mimi sina mali, tobo langu lote ni kwenye elimu. So nikifika kwenye elimu kule nitafute tutundu la kupiga. Sawa. So inakuwa ni ngumu kwa madhila ambayo unakuta mzee kapita alafu atake na wewe upate kirahisi rahisi. Unajua wanatuambia wewe huwezi kupata kirahisi rahisi.
Rahisi, yeah.
Mimi nime struggle.
Kwa hiyo tayari na wewe anakuingizia, anakupa, yani unakuwa na mentality fulani hivi, I say sasa hapa tunafanyaje?
Boom.
Na mimi hapa ni kukomaa tuna elimu. Elimu ikishindikana ndo tunapoteana sasa hapo.
Yeah.
So nadhani ni kitu ambacho ni kigumu kukitoa, ni kigumu kukitoa, lakini by time kinaweza ikaenda kikabadilika kwa sisi vizazi vilivyopo, kuingiza hizi mentality kwa vijana wetu.
Katoka, yeah.
Mbele ya safari huko ambapo labda hatutakuwepo, mambo yanaweza kaanza kubadilika, kwa sababu hizo biashara zenyewe wewe unasema Mohamed kazikuta, sisi hatuna. Waafrika wengi 80% hawana hizo biashara.
Sure thing, sure thing.
Na pia kuna question ya trust pia. Yani mimi hiyo question ya trust ni kitu ambacho nimeki experience. Yani Nitakupa mfano mmoja. Unaenda kwenye ofisi fulani, unaenda kuonana na bosi wa pale, labda hata ni balozi au waziri, lakini mlinzi, kuanzia mlinzi anaanza kukupa hard time. Unaenda kufanya nini? Unajua? Sasa kwa hiyo unajikuta yani kwamba kuna vitu kama hivyo. Au mimi nakumbuka hata hii wakati wa tumepata tenda, Afrozo kupata tenda ya ST. Kuna baadhi ya watu ambao wana kampuni za utalii ambao ni wazungu, tena ni wa South Africa, walienda, unafanya kazi na marasta. Unajua? Kwa hiyo hawaangalii kwamba je, unaweza kudeliver, wanaanza kukujudge the way you look.
Wana judge the outlook
Yeah. Kwa hiyo mimi hata watu wengi kuniuliza kwamba kwa nini nimeweka rasta, mimi ninaambiaga mimi sio Rastafarian, siamini dini.
wa imani ya.
No, hii ni sign of resistance kwamba don't judge people from the way they look. Kwa hiyo hii inanisaidia, inamdeceive mtu, and then baadaye nipe 5 minutes unisikilize, and then utagundua kwamba it's a different person kutokana na kutoka ule unayemuona. Kwa hiyo nadhani kuna swala la trust. Hata sasa hivi tukitoka, mimi labda niko na muhindi hapa, tumeenda mahali, yule muhindi ataonekana ni bosi wangu, ingawa inawezekana mimi ndo nimemwajiri. Kwa hiyo kuna hivyo vitu vya rangi, yani kwao wamevileta kwetu, lakini sisi pia kwenye damu zetu na wenyewe pia zimeingia. Na actually mimi sishangaa, yani kinachonikera zaidi unaweza kumkuta ni mweusi mwenzako ndio anaku mistreat hivi kutokana na ile perception aliyokuwa nayo.
Yeah.
Umesema hivyo umenikumbusha story moja. Jamaa alisema yeye mke wake ni mtu kutoka Ulaya. Alisema kwamba anapata wakati mgumu kwamba akimwendesha mke wake akikaa pembeni kwenye gari anaonekana yeye ni dereva, mke wake akiendesha anaonekana yeye ni houseboy, wanaenda sokoni. Kwa hiyo so inakuwa so
Na actually kitu kisababisha mimi sijawahi kuwa na mahusiano, nishawahi kuwa na mahusiano na mzungu mara moja, lakini nilisema sitakuja kuoa wala hiyo the same thing. Yani kwamba unaenda mahali hata kama ume work hard ni wewe ndo. Mimi nakumbuka wakati huo namdate huyo dada alikuwa ni volunteer, nilikuwa nakaa Mikocheni, wakati huo nilikuwa nimeajiriwa.
wewe ndo una
Dada alikuwa volunteer, hana hela yote, nalipa kodi mimi almost na, lakini ukienda mahali watu, ah, rasta mwanangu, wote asili ikawa inanikera, yani kwamba why, unajua?
umeotea. Sasa hivi kuna neno wanasema kwamba visa nje nje, yani bro, visa nje nje kwamba anyway, haya mambo ya race ni mambo fulani hivi ambayo ni very sensitive. Kwa hiyo wakati mwingine unabidi uwe makini sana namna ya kuexpress, kwa sababu this world these days is very sensitive.
Yeah.
Naelewa kuna mambo ambayo watu wengi wameyapitia, labda sisi tunaweza tusielewe, lakini the world has become very sensitive. Kuna issues ambazo ukizigusa they will take you down. So Meja, naelewa pia una kiachana na tuanze kwenye graffiti. How did Wachata come through?
Yeah.
Ulianzaje Wachata?
Yeah, kama nilivyosema mwanzo, baada ya kugundua kwamba siwezi kurap, nikawa nafanya graffiti.
Yeah. Na elements za hip hop ziko zaidi ya tano, nne, tano.
Yeah, exactly, na graffiti ikiwa ndo moja hapo.
Yeah.
Na of course kama toka zamani wakati tuna zamani zile ile tunaita golden era hip hop ile 90s. Ni kwamba wakati kama nilikuwa nasema kwamba unapata tape ambayo hata hujui majina yake nini. Kwa hiyo katika ile unaponunua, nakumbuka tulikuwa kuna tape fulani zilikuwa zinaitwa Maxwell kama sikosei. Chrome. Kwa hiyo katika kuandika yale majina ya nyimbo, actually hata jina la nyimbo ulikuwa unasikiliza, ukisikia chorus ndio of course tulikuwa tunapatia labda 75% tulikuwa tunapatia rhyme.
Yeah.
Kwa hiyo sasa katika kuandika ile maandishi yale ya ki graffiti ya ki hip hop na nini na nini. And then 98 nikawa nimesafiri nikaenda Marekani, lakini sikupata pia wasaa wa kukutana na watu wa hip hop kwa sababu ilikuwa kama miezi 6 hivi. Nilitakiwa nikae miaka 2, lakini baada ya miezi 6 nikarudi nikaja kwenda Ujerumani. Sasa mimi naweza nikasema nani yangu ya graffiti ilikuja kufunguka mwaka 2003. Kwa 2003 tena nilienda tena Marekani.
2003.
Lakini bahati nzuri 2003 nimeenda Marekani nikawa nimekutana na watu ambao ni wa hip hop. Kwa hiyo nikawa nakaa Brooklyn, New York. Kwa hiyo kule nikakutana na watu ambao ni wa hip hop.
Brooklyn.
Yeah, nikawa nakaa na wale watu and then nikaanza sasa kufanya kununua hizi marker pen na nini. Kwa hiyo by 2005 nilivyorudi, yeah, 2005 nakumbuka. Nilivyorudi nikawa kidogo naweza, yani naweza nikajiita naanza kutag. Nakumbuka wakati huo, no, kuanzia kabla ya 2003 sijaondoka actually nilianza kutag. Nikawa naandika mkapanization, Coca-Colonization wakati wa utandawazi na nini, unajua ile kama resistance fulani. Kwa hiyo nilipokuja kwenda 2003 nikarudi 2005. Kurudi 2005, naweza nikasema nakumbuka exactly nilikuwa nasoma kuna vigazeti fulani vilikuwa vinaitwa The Guide. Katika kuperuzi peruzi nikaona kwamba kuna NGO moja ilikuwa inaitwa Music Mayday ambayo ilikuwa iko pale karibu na Kona Bar.
Ambayo Music Media walikuwa wanafanyaga matamasha. Kwa hiyo ni katika kuangalia kule nikaona wana kipengele cha workshop ya graffiti. Mimi wakati huo nakaa Mwenge. Nikasema okay, ngoja nikaulize, probably kuna mtu anayekuja ambaye ni mtaalamu wa graffiti niweze nikajifunza zaidi. Kwa nilivyoenda pale katika kuuliza wakaniambia actually unaweza kufanya hiyo workshop. Wakaniuliza.
Wewe umeenda kujifunza, ghafla wewe ukawa mwalimu.
Na nikamwambia, mimi nikamwambia poa naweza kufanya. Kwa hiyo nikafanya, actually ilikuwa ndo kama breakthrough yangu. Lakini around the same time kulikuwa kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Selawan, kama umewahi kumsikia. Selawan actually hadi picha zake. Selawan naweza nikasema yeye ndo amefanya graffiti Bongo ikajulikana. Selawan alikuwa ni Mjerumani na kuna video moja sana ya AY yupo, ngoja nitaitafuta nitakutumia video.
Okay.
Kwa hiyo Selawan akawa yeye anachora kila mahali, yani almost alikuwa huko Mwenge na jamaa he was good. Yeah, jamaa sasa hivi anakaa Congo nadhani, bado tuko in touch. Kwa hiyo Selawan lakini hafanyi graffiti tena. Kwa hiyo Selawan nikawa namtafuta mimi, nikawa mshika makopo ya wake. Unajua kwa akaenda kuna nini kuchora graffiti mimi yani mimi ndo basi kwa hiyo baadaye Selawan akaondoka.
Wewe umeshika mabegi.
Sasa 2007 ndo ikaja Wapi kama naikumbuka.
Words and pictures.
Yeah, kwa wakati Wapi inakuja mimi si nishafanya workshop ile ya kule nani ya Wapi ya Music Mayday.
Mm.
And then kukawa walifanya na exhibition nadhani kwa Mnazi Mmoja. Kwa kuna mshikaji mmoja hivi Marekani anaitwa Zack. Akando kazi yangu ya kwanza kwa commission ambayo analipwa. Akapita pale.
Mm.
Kupita pale akachukua namba yangu. Akambia bwana njoo kwangu Upanga uje unichoree. Actually hiyo picha mpaka leo nayo. Basi kwa hiyo nikaenda kwa Zack and then baada ya hapo sasa ndo Wapi nayo ikawa inaingia. Kwa hiyo no actually wakati huo wakati narudi 2005 katika watu ambao nilirudi tulirudi wakati mmoja ilikuwa ni Zavara. Zavara alikuwa anakaa Canada.
Mm.
Sasa mimi nilivyorudi nilikuwa na mdate dada mmoja ambaye alikuwa ni Msudani lakini amekulia anakaa Marekani. Kwa hiyo dada kabla hajaja akawa ametafuta kazi Iringa. Kuna shule moja inaitwa Iringa International School. Kwa hiyo alivyoenda kule akakuta kuna nafasi ya kazi. Kwa hiyo akamwambia bana Zavara wako namna gani aje huko Iringa. Kwa sasa ndo mwanzo mimi kwa pamoja na Zavara. Sasa around the same time kuna mshikaji mmoja anaitwa Blaze.
Mm.
Blaze ni jamaa mmoja wa hip hop wa Nairobi ambaye kama nakumbuka zamani kulikuwa kuna gazeti moja la hip hop la Africa linaitwa FAT, PHAT, pamoja Hip Hop Africa tunawakilisha. Sasa Buda Blaze huyo huyo.
Huyu Blaze ni Buda Blaze? Okay.
Kwa Buda Blaze akawa amekuja Dar kwa ajili ya kutafuta, maana walikuwa wapi, walikuwa washaanza tayari Nairobi. Kwa hiyo anataka ground person wa Dar.
Wa establish na da.
Kwa hivyo kuja Dar ndo akakutana na Zavara, ndo tuka Zavara baadaye akanistua mimi, katika board member alikuwa mimi, Zavara, Adili Chapakazi, unafahamu Adili, Sister Carola Kinasha na huyu Evans Bukuku huyu wa stand up comedy.
Na deal. Carola, yeah.
Yeah.
Kwa ndo that's how Wapi started. Kwa hiyo katika hiyo sasa ikawa kama kila weekend lazima tufanye workshop.
Mm.
No, kila event. Nadhani hata ndo wakati tumekutana na wewe kama sikosei.
Yeah.
Yeah. Sasa ilivyoenda ile na 2007 2008 ikawa British Council fund imeisha. Kwa hiyo wakaambia bana sasa hivi sisi fund hatuna, either mtafute sponsor wengine au mwangalie nani.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nikaangalia no, tayari pale nikawa nimesha identify watu ambao walikuwa ni wazuri.
Mm.
Nikasema no, hii haiwezi
Haishii hapa, yeah.
kwa hiyo nikawaunganisha. Lakini mimi at the beginning ilikuwa ni vision yangu ilikuwa ni movement ambayo iwe Tanzania nzima. Na ilikuwa kwamba ukiwa Wachata sio lazima uwe core member, yani it's like affiliation. Unajua, na vision yangu ilikuwa sio watu wa graffiti tu, mtu yote ambaye anafanya art, kama unafanya painting na nini. Na baada ya kuunganisha watu, nakumbuka tulikuwa watu wengi tu, akina Mjusi ambao wako Ujerumani sasa hivi, kuna akina Diman, hao Wachata ambao wako sasa hivi, wa zamani ambao alikuwa original ni local, ila wale wakina Medi walikuja baadaye.
Ah, local fanatic.
Unaona. Kwa hiyo kazi ya kwanza, commission ya kwanza nadhani nakumbuka ya kazi tulipata pale uwanja wa shule ya Jangwani ambao walikuwa hawa Tarkets walitupa, ilikuwa mambo ya ukimwi. Na tulipo hela nzuri tu, nadhani kama ilikuwa milioni 8 wakati huo, ambao ilikuwa hela nyingi, kila mtu aliondoka kama 800,000 sijui wakati huo, unajua.
Hela nzuri sana. Mm.
Kwa hiyo sasa ikawa kwamba kuna hela. Lakini sasa baadaye kukawa kuna kupishana ile. And then lakini mimi kwa sababu ile jina nilikuwa nimelimaintain, of course nadhani unafahamu jina la Chata lilivyoanza, kwa sababu unajua ukifanya graffiti mahali popote, ah, jamaa ameweka Chata yule.
Jamaa wa machata.
Sasa neno graffiti hata wazungu wenyewe na washindaga kupronounce. Kwa sababu kwa nini tusitumie ile? Lakini pia kuhana wale mabaharia ambao ndio walikuwa wa kwanza, naweza nikasema walileta ufahamu wa graffiti ya Wachata, ya Machata.
Mm.
Kwa hiyo sasa tulichofanya tukaanza hivyo kama tulikuwa kama karibu watu 12 kama sikosei. And then baadaye watu wakaanza kusambaratika na nini na nini.
Mm.
Ndio baadaye tukaja tukabaki hawa core member Ambao sasa naweza nikasema ile kuwa rasmi kabisa ni kuanzia 2008, lakini kuanzia 2007 tayari tulikuwa tumeshaanza kuungana. And then 2008 tukafanya mambo ya usajili kwenda BASATA na nini na nini na vingine vikafuata. Yeah.
Graffiti ni tool kubwa sana, pengine kuliko hata rap, kwa sababu ukijaribu kutazama hata movies, graffiti inatumika kama symbol of resistance.
Kabisa. Yeah.
Yani nimeangalia movies nyingi sana. Kuna movie moja niliangalia, kuna jamaa walikuwa wanapingana na system fulani. Wao walikuwa kila asubuhi watu wakienda kuangalia ukutani wanakuta ujumbe. So nadhani kwetu hapa hatujaichukulia kwa uzito ambao unastahili, kwa sababu nikijaribu kuangalia watu ambao wanafanya graffiti kwa ukubwa wa Chata, kuna jamaa mmoja yuko Arusha anaitwa yeah, Stan Fox yule.
Yeah. Stan Fox. Yeah.
Sidhani, sijui mwingine.
Yeah, kuna Stan Fox, kuna Tibasima ambayo Edo Tibasima ndo watu wa mwanzo, kaka Edo.
Ah, Marco Tibasima au okay, Edo.
Lakini Edo ndo wale core member wa mwanzo wale nilikuwa nimekwambia wale ambao tuli nani. Na of course kuna mtu mmoja nimesahau kumtaja ambaye pia ali-influence sana kuona Wachata iwe hapa tulipo. Ni bwana mmoja anaitwa Kulko. Actually Kulko anakuja December kama mtataka kuongea naye. Kulko ni wale watu the first generation ya hip hop ya Marekani.
Tutafanya
Amezaliwa mwaka, Kulko amezaliwa mwaka 64. Kwa ni mtu mzima.
okay.
Mshikaji wangu mmoja mara nyingi hata kwenye picha unaona ni mrefu na Kulko ameanza kupaint toka mwaka 76.
Tuta
Da, Kulko ni watu ambao graffiti, yani jamani tajiri kupitia graffiti. Kwa sababu yeye piece yake moja actually baada ya ile New York maki ni walikuwa ni Bronx. Kwa hiyo ile baada ya New York vurugu vurugu zile mwaka 80 kwa hip hop kabisa.
nyumbani kwa hip hop kabisa, the Bronx.
Actually mwaka 2005, hiyo ni story nyingine tutaongea, ndio alinikutanisha na kina DJ Kool Herc, wakina sijui wakina Mr Chicks, sijui wakina
Oh, okay. Ah, Kulkoni jamaa mmoja hivi ana rasta.
ana rasta mrefu.
Ya, namkumbuka, namkumbuka.
Kwa Kool Ko, exactly.
Itabidi utufanyie mpango tuonane naye.
Kool Ko alikuja hapa kwa ajili kuna ile kitu kinaitwa East Africa Biennale, mambo masuala ya art. Lakini alipokuja akawa ni mshikaji wake na Fid Q. Kwa Fid Q siku akaja naye wapi? Sasa wakati huo wapi mimi ndo nafanya workshop, akaja akaniomba rangi.
Yeah.
Sasa aliponiomba rangi nikaanza kumuuliza, ambaye bwana vipi, imetokea Bronx nini nini, ambaye sasa bwana Beti Bronx nini, unajua ile mtu kabodi kwanza ile jina tu Cool Cole, unajua wale wanani wa zamani yeah, Cool Herc vitu basi kwa Kool Ko yeye ndo alinaweza nikasema pia alikuwa ni kama catalyst ya sisi, kwa sababu baada ya Kool Ko kujuana naye ndo alikuja kutufanyia workshop, ambayo workshop sasa ile namna ya techniques zile na nini na nini, na ever since Kool Ko amekuwa ni mshikaji mpaka leo.
Cool Heck, Cool Cole. Okay.
Yani mimi nikienda New York nakaa kwa, of course yeye akai New York sasa hivi anakaa Brussels Ubelgiji, lakini mamake bado anakaa New York.
Ah.
Kwa nikienda New York nakaa kwake, nikienda Ubelgiji nakaa kwake, akija Bongo nakaa naye kwangu, tunasafiri tunaenda Arusha. Kwa hiyo tumekuwa as the best friend.
Na mnafanana.
Sema jamaa mrefu bwana. Jamaa si 6'8".
Lakini hapo kwenye swali la Muru,
Ndio.
ni kwa ukubwa gani graffiti inachukuliwa hapa Tanzania?
Hapa Tanzania bwana, sisi kuna faida na hasara. Kuna faida in the sense kwamba haijawa ni kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Haijawa criminalized kama ilivyokuwa sehemu nyingine.
Yeah.
Unajua kuna sehemu nyingine kulikuwa leo kunipa story moja, aliniambia siku ile jamaa gani sijui alienda Thailand, sijui nchi gani za huko Southern Asia. Kumbe kule kuchora graffiti ni vandalism na adhabu yake unafungwa maisha. Kwa hiyo jamaa ameenda tu ile akakamata, sema eneo kwa sababu ilikuwa masuala ya nchi na nchi, jamaa akaja, lakini anasema ndio hivyo.
Hey, diplomasia
Kwa hiyo sasa nachoshukuru hapa kwetu ni haijawa illegal, na kilichochangia naweza nikasema pia ile foundation ambayo tuliweka toka mwanzo, kwa sababu nakumbuka mwanzo kuna watoto fulani wa huko Masaki ambao walikuwa wanasoma ST, kuna mmoja alikuwa anajiita nani jamaa William nani nakumbuka, alishaanza ile bombing.
haijawa criminalized.
Nadhani kuna wakati fulani mitaa huko Oysterbay ilishaanza kuchora chora, lakini baadaye yule kijana akawa ametutafuta sisi, na bahati nzuri baadaye wakati nilikuja kufundisha ST mambo ya graffiti, nadhani akawa ni mwanafunzi wangu, kwa hiyo kidogo nikamwambia nani. Kwa hiyo hapa kwetu bado inachukuliwa positive, na nitakupa mfano mmoja tu hata kwa mfano kuna graffiti moja tumechora ubalozi wa Canada, nadhani mwezi wa 4 ukipita pale nje ubalozi wa Canada imeandikwa kumepambazuka kuna akina mama. Sasa mara nyingi kuambia watu nikiwa na wageni wangu tutafanya city tour, wanaambia bwana hii graffiti tumefanya sisi. Ambia hii si ubalozi, na ambaye tena tumelipwa, wanashangaa. Unajua?
How is that possible?
Unaona. Kwa hiyo bado imekuwa hivyo. Sema tu kinachosababisha kwamba inakuwa labda haiwi ya in terms ya kipato Ni kuna shida mbili. Moja, kuna changamoto ya ulinganifu wa bei, yaani kwamba ukimchukua mtu ambaye anachora kwa brush, anaweza akakuchorea kile kitu kile kile ambacho anakitaka mtu kwa almost robo ya bei ambayo mtu wa graffiti atamchaji.
Okay.
Na graffiti gharama kubwa inakuja kwenye spray can, kwa sababu spray ambazo tunazo hapa nyingi ni hizi fakes, naweza kusema low quality.
Yeah.
Kwa hiyo ili upate spray can ambayo ni nzuri lazima uagize nje ambazo zinaitwa Montana. Ambayo Montana mpaka uifikishe hapa pamoja na kodi nini, ile can moja inafika 30,000. Sasa kwa hiyo sasa hapo kuna mawili, either mtu compromise quality au unajua.
Yeah.
Ya kora kuta, hiyo ndio shida. Alafu kitu kingine pia ndo ile watu pia wanachukulia kwamba ni just like an art, kwamba kimtano aoni kama pale kuna technique, lakini pia hamna ile connection kwamba as part of culture, unajua, hasa kwenye masuala ya culture resistance ambayo uligusia mwanzo.
Unaona,
Kwa kuna vitu kama hivyo ambavyo vinatubana.
so Wachata tumesonga Afri Roots. Let's talk about Afri Roots. Afri Roots iko na
Afro Roots, wow, Afro Roots ilitokea by chance. By chance in the sense kwamba hiyo hiyo kupitia hip hop, kusoma vitabu. Nakumbuka wakati niko chuo nisoma kitabu cha bwana mmoja anaitwa Joe Jackson. Hicho kitabu kinaitwa Soul Dead Brother Prison Letters. Sasa Joe Jackson katika historia ya Joe Jackson, jamaa alikuwa ni watu wa Panther. Alifungwa jela akiwa na miaka 27, no, akiwa na miaka 21, akaja akafa akiwa na miaka 29, kitu kama hicho. Aliuliwa actually akiwa jela. Sasa alikuwa jela kule alikuwa ana compile barua. Kwa zile barua baada alikuwa anaandika barua, kwa alivyokufa akazicompile zile barua akafanya kitabu. Sasa katika kupita pita nikakutana na kitabu chake. Kwa kama ameelezea hiyo system yote ya employment ilivyo, kwamba at the end of the day ni kama unamfanyia mtu kazi. Ya jamaa akaanza count ile na nini, lakini pia kama ikosoa sana masuala ya education. Akasema education kwamba inafundisha watu nini cha kufikiria badala ya namna ya kufikiria.
Video ile tulioonyeshwa mwanzo kabisa.
Ambayo ikastuck kwenye mind, exactly. Ilistuck kwenye mind. Kwa hiyo wakati namaliza hiyo kupita pita shule, nimemaliza chuo, sikutaka kwenda kuajiriwa mimi. Nikataka kabisa, lakini baadaye kukawa kuna issue nyumbani. Bi mkubwa wangu akawa anamwambia kazini wangu, "Ah, huyu jamaa vipi mnamaliza chuo kikuu afu hamtafuti kazi na nini nini." Maka bibi mkubwa akawa akiniuza anambeba na ajira ngumu, lakini hicho alikuwa sijai kuomba ajira. Kwa hiyo sasa yule kazini wangu ndo akamwambia bi mkubwa wangu, "Ah, yule jamaa yule hamna mtu atakayempa kazi na minywele bla bla." Mimi katika kile nikasema mimi huyu anafikiri kwamba mimi sipati kazi kwa ajili ya nani? Ngoja ni apply kazi. Kwa nika apply kazi nikapata kama sehemu tano nakumbuka. No, ni apply sehemu tano nikapata sehemu tatu, Breweries, Concern na Business Times kama siku. Yeah, kwa nikaamua kwenda Business Times kwa sababu nilikuwa pia na ile passion ya vitabu kuandika, and of course kuna gazeti la Bank kama mnalikumbuka, Miwani wa the founder ile Bank kama mnakumbuka gazeti moja.
Yeah, kuandika. Ah, Bang Magazine.
Yeah, hata kirefu cha Bank ni Believe and Never Give Up ambayo ni ilitoka kutoka kwangu. Anyway, kwa sasa nikaenda Business Times. Kwa wakati niko Business Times nikagundua the same thing kwamba nilikuwa sina ile freedom, yani you cannot create, unajua. Naondoka asubuhi naenda kazini labda saa 5 nimeshamaliza ni assignment yangu, lakini why should I sit in this desk mpaka saa 11? Unajua hivyo vitu kwa vinanikera. Kwa hiyo ilichokuja kutokea baadaye sasa nilikuwa na update hiyo dada yule nakwambia wa kizungu. Tukawa tumeplan kwenda Victoria Falls. Kwa nimeenda kuomba na deserve kuchukua likizo, nimeandika barua ya kuomba likizo wakaninyima. Ah, mimi nilichofanya baba nabaki na kazi yangu. Ndio, labda that's the last time niliajiriwa. Kwa baadaye kurudi sasa, okay, what can I do? Napenda kusafiri, napenda kunani, kuona nchi, hiking, mountain biking, lakini hela una, na ukiangalia kampuni za utalii hazina hizo product.
Adventure.
Kwa hiyo nikaangalia kwamba this is a problem, let me find solution for this. Nitafungua kampuni yangu. Kwa hiyo at the beginning nilikuwa nataka nifungue mambo ya hiking kama club hizi, labda kwenda kupanda milima midogo kama Uluguru wapi. Lakini ikawa pia club ni ngumu. Nasema why can't I just open my own company? Lakini kwenye kampuni pia ikawa challenge. Kufungua kampuni ya utalii you need like 5 cars, wakati ule sasa hivi wamepunguza sijui gari mbili ili upate ile talo unahitaji magari matano, Land Cruiser unapata wapi? Unahitaji sijui bank account sijui na milioni 20. Hii ilikuwa ridiculous. Yaani lazima mtu unaona.
Mambo ya ajabu kweli rafiki yangu.
Mimi nikaenda wizara ya utalii kama Anglisa, mimi nataka nifungue kampuni ya utalii lakini ina deal na mambo ya baiskeli. Wakaambia hicho kitengo hakiko, kunaenda huko wizara ya michezo. Sasa nikamwambia na mwenyewe baiskeli sio michezo, baiskeli ambia wewe toka nenda nani. Nimeenda wizara ya michezo nikakuta na kipengele cha outdoor sports and recreation. That was a good one kwa sababu outdoor sports hawako limit uende wapi.
Yeah, okay.
And then nika register as outdoor sports and recreation, which means you can go on safari nini nini. That's how I started. And then nilianza na baiskeli moja and then nikaongeza zikawa tatu, and then the rest is the story.
The rest is history. Kwa hiyo manake Meja, wewe ni mfano wa mtu aliogeuza passion yake Kuwa income kwa sababu kutoka kupenda hiking na sasa unafanya hiking for some amount, I say hicho ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Yeah, kabisa. Yani passion, na ndio nachosema kila siku kwamba when it come to self employment, tafuta passion yako, focus on that, ndio itakunani.
Gusia huko.
Yeah.
Yeah. So baadaye manake Afriroots Waba ikaingia hapo.
Yeah, Waba actually baada ya kwanza Fruits nikawa nimeinfluence watu kuendesha baiskeli. Lakini tulikuwa tukikutana hasa wazungu wazungu wakati wa volunteers, maana walikuwa wengi ndio wa client wangu.
Yeah.
Tukikutana we all speak the same language. Ah, dereva fulani amenikosa kosa. Mbona hamna usalama sijui nini? Ndio dada mmoja akasema hivi hatuwezi kuanzisha NGO ya nini? That's how we started. Kwa hiyo tukaita mkutano pale uwanja wa hapa Palm Beach kwenye kile kisquare kile. Tuandika matangazo kama nipanda baiskeli njooni nani, watu wakaja pale katika kuongea wakanifanya nikawa mwenyekiti. So yeah.
Kuna story moja ulishawahi kuniambia, sijui kama unakumbuka kwamba uliniambia kwamba hayati rais wetu Magufuli, wakati fulani akiwa waziri wa ujenzi alikuwa mgeni kwenye event yako ya Uwaba. Hem, tupe hii story bwana.
Kabisa. Kabisa. Actually hata picha nitashare na nyinyi. Yeah, ni kwamba nani, hii baada ya kuanza Uwaba sasa. Uwaba ilianza 2006 kama sikosei, 2006. Yeah, tukasajili 2007. Shida tulikuwa kikubwa tulikuwa tunataka ku raise awareness hasa kwa viongozi wetu. Kwamba okay, tunapojenga barabara hizi tuweke, maana Uwaba kampeni yetu inaenda katika 5 E's za Kiingereza, ambao E ya kwanza ni masuala ya engineering, kwamba unapojenga barabara uhakikishe kwamba unaweka vitu vyote vinavyostahiki, kwamba kuna njia ya wapanda baiskeli, ya miguu na barabara ya kawaida.
Tembea kwa miguu ya.
Alafu E ya pili ni enforcement of the traffic safety law, kwamba sheria za barabara zipo lakini je, zinakuwa implemented, unajua. Alafu E ya tatu ni masuala ya environment, kwamba unapokuwa unaendesha baiskeli ina maana unakuwa environment conscious, masuala ya kuchafua mazingira na nini. Alafu E ya nne ni masuala ya education, ambayo sisi tunakuja kwenye education hiyo ya usalama barabarani. Alafu E ya tano ni kuencourage, kwamba unapokuwa na barabara zipo, sheria inasimamiwa, elimu ya mazingira ipo, ina maana unaweza kuencourage watu waweze kufanya hivyo. Kwa sasa ili kuwapata hiyo political will, kwa lazima kila mwaka tunamwalika mtu ambaye ni kiongozi. Kwa hiyo amekuwa amekuja mawaziri wengi, kina Makamba, kina Mama Sita, kina Angela Kairuki, yule Dr. Seif, lakini mmoja wapo alikuwa ni marehemu Dr. Magufuli. Na yeye alikuja ilikuwa ni 2011, msafara 2011. Na actually katika yeye alikuwa ni kitofauti sana na mawaziri wengine. Mawaziri wengine walikuwa wakija watapiga picha pale kwa ajili ya publicity na nini, anazuga kama amepanda baiskeli ana nani.
Story imeisha.
Yeah, lakini kwanza Dr. Magufuli kitu cha kwanza alikuja mapema. Maana wengi pia huwa wanachelewa, lazima mtawasubiri. Mimi niko nyumbani saa 12:30 napigiwa simu, bwana mheshimiwa ameshafika hapa. Sasa inakuwa na nikakimbia nikamwahi pale. Kufika pale nataka tuanze muda ule. Nikamwambia lakini mheshimiwa kuna mabalozi nao wanakuja, ibidi tuwasubiri. Anyway, akawa mtulivu, tukasubiri kweli imefika saa 2 mabalozi wakaja. Sasa kilichotushangaza kingine ni kwamba hakupiga picha tu na sisi, aliendesha na sisi mpaka Biafra tukarudi, yani distance yote.
Okay.
Na alikuwa tu si anaendesha, alikuwa ana enjoy mpaka na speed, unajua ile, unajua ile. Lakini kilichozidi kunimpress zaidi ni kwamba baada ya ile siku kukutana naye, jamaa hakunisahau tena. Yani unakutana naye kwenye mikutano, niko na Land Rover changu na baiskeli njiani huko huko na gari la waziri, atashia kioo, Meja Mboya, unajua ile. Sababu ilikuja kwa bahati mbaya, baada ya kuja kuwa rais sikuwahi kubahatika kukutana naye, yani ile. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio experience ambayo nilikuwa nayo. Na of course hata wakati ule kama nakumbuka ile mwaka 2015 Disemba, baada ya ile siku ya uhuru, nakumbuka alisema kwamba hakuna sherehe, watu wafanye usafi. Unakumbuka? Na kuna picha yake ilitrend sana, akasema kwamba alitoka sijui Ikulu akaendesha baiskeli.
Nakumbuka.
Actually ile picha nadhani tu waandishi wa habari walichomeka, lakini ile picha ndo alipiga wakati kwenye event yetu sisi.
Oh, 2011 wakati wenu.
Na ukiangalia ile picha kuna alama kabisa ya Uwaba nembo kwenye nani. Na of course na picha nitashare na nyie ambayo tulipiga nayo wakati huo.
Na nadhani Uwaba nilisoma mahali kwamba baada ya kuanzishwa iliingia kwenye partnership, sasa sijui kama ni partnership au nini na ni UNESCO.
Umoja wa Ulaya.
Yeah, Umoja wa Ulaya.
Yeah, European, yeah. Ni actually ni kwamba Umoja wa Ulaya wamekuwa ni actually baada ya hiyo event ya marehemu Dr. Magufuli, Umoja wa Ulaya walikuwa ni wadhamini wetu kwa miaka 10.
Okay.
Yeah, na mpaka sasa hivi hata anavyozungumza wiki ijayo nani sorry mwezi ujao. Actually tulikuwa tuna event kesho, lakini kuna mambo yalikuwa hayakukaa sawa, kwa hiyo tumeipeleka mwezi ujao tarehe 28. Kwa hiyo wameendelea kutusupport mpaka leo.
Nice. Nice.
That's very nice, mzee. Mi nataka nirudi kwenye graffiti.
Ndio.
Hatuna hatuja kisheria hapa Tanzania hatuja, kama ulivyosema awali, hatujawekewa vipingamizi sana. Lakini why do you think hakuna mwamko mkubwa wa vijana kwenye graffiti? Kwa sababu kiukweli kabisa ni vigumu mimi na kuzurura kwangu kote kupata kuona vijana, kukutana na vijana wanafanya graffiti mitaani, hata tu mitaani, kama passion, kama ni kujifunza vitu kama hivyo, lakini ni vigumu sana kukutana nao unless umeenda kwenye hizo nini zenu nini hizo semina maalumu, sijui ndo unakutana na vijana, lakini baada ya hapo wengi waoni tena.
So,
Nini inakuwa ni tatizo nadhani?
Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha hiyo. Moja pia ni masuala ya uchumi, kwa sababu ile spray can moja hizi hata hizi tu ambazo ni za low quality, kununua ni shilingi 3,500.
Yeah. 3,500.
Ambapo pia 3,500 inakuwa na rangi kama hivi. Yaani 3,500 naweza nikachora hata nisimalize kitu kimoja.
I say?
Unaona? Kwa sasa ile nayo inakuwa ni ngumu kwa watu ambao ni upcoming artist kuinvest kwenye hiyo. Lakini kitu kingine lawama naweza nikasema pia ziturudie sisi. Mimi binafsi naweza nikasema in the sense kwamba mimi kuanzia nadhani Murua atakubaliana na mimi, kuanzia 2007 nimekuwa kidogo nimechukua backbench hasa kwenye upande wa Wachata.
Mm. Mm.
Na kwa nini nilichukua? Nilichukua kwa sababu mambo mawili. Moja, nilionekana kama mimi ndo kila kitu. Sasa nikaona no, lazima tuwajengee uwezo wa wengine.
Yeah. Yeah.
Na mara nyingi mfano mzuri tu ukiwa unaenda mahali kuna mtu anakuonyesha njia. Unajua unaweza ukapita njia hata mara 10 lakini usikumbuke.
Yeah.
Lakini siku utakaachwa peke yako ipite njia utapotea kile utapotea tena.
True, true.
Kwa hiyo hicho kitu ndio nilichofanya. Lakini kwa bahati mbaya sasa, wakati mimi nilipokuwa niko active tulikuwa tuna madarasa. Na madarasa tulikuwa tumeweka katika kuna structure fulani nilikuwa nimeiweka mwanzo. Structure ya kwanza hata kwenye upande wa kufanya kazi za watu. Ukija msanii ambaye tunakujua, nadhani kuna kazi nyingi tumefanya za kina Professor Jay, za kina Mwana FA, hatukuwa charge chochote. As far tunajua kwamba wewe ni mtu wa hip hop na nini, wewe unachochukua ununue rangi tu. Hatuchaji ile leba.
Mm.
Sasa lakini inapokuja kwenye makampuni makubwa, corporate company kama say Broad, nini, TBL, si Voda, nani, lazima hapo mchaji vizuri.
Yeah.
Sasa hiyo ilikuwa ni moja. Lakini nyingine kulikuwa kuna madarasa ambayo darasa la kwanza nakumbuka nilipolifungua ilikuwa ni huku Makutano. Kuna center moja ya art ilikuwa inaitwa Makutano, ilikuwa karibu na Coco Beach. Ule mtaa kina, nadhani mtaa wa mbele wa kina nani huyu Junior Tongwe Record.
Ah, yeah. J Mada.
Kibahati mbaya ile center ikaja ikabomolewa. Sasa wakati iko pale nilifungua darasa ambapo nilikuwa nafanya mix kwamba wale watoto wa kishua watoe shilingi 5,000. Watoto wa kikawaida aje muda, yani anachotakiwa kufanya ni nauli yake tu. Kwa hiyo tukikuangalia tukakuona ni mzuri, na maana unakuwa unapata kama scholarship. Sasa bahati mbaya baada ya hivyo ungua na hivyouzwa, ikabidi ofisi tuhamishie huku nani huku wapi kunaitwa na Nafasi Art Space.
Nafasi ya.
Kwa baada ya Nafasi Art Space ile darasa likawa limekufa. Lakini kwa bahati na hata wakati niko ku Makutano niliachia, nikamwachia Loko. Kwa sababu mimi of course mimi tayari kwenye Afro nilikuwa napata income. Nikasema okay, kwa nini ning'ang'anie na nini, ngoja nimwachie Loko, anafundisha, then Loko akaja akaachia kina Medi. Sasa baadaye vamia huku tena kuna ile kama ninavyosema kila mtu anaweza akafanya, kinategemea unafanya vipi.
Mm.
Kwa ile ikawa ime nani. Na of course katika vitu ambavyo huwa nawalaumu mpaka leo ni kwamba mpaka leo mbona hatuna wajukuu. Unajua.
Yeah.
Unajua. Kwa hiyo pia kuna hiyo weakness ya sisi. Ingawa sasa nimejaribu kuipush labda kwa sehemu ambazo zina resources, lakini bado unakuta ni sehemu ambazo pia watoto wa kawaida hawawezi ku access. Kwa mfano kama nilivyosema 2017 18 nilikuwa nafundisha French school na kule IST. Lakini sasa bado watoto wanaosoma kule sio wakina Kayumba. Kwa hiyo kuna swala la sisi wenyewe, lakini pia kuna swala la uchumi na swala la passion ambayo inaendana na hela za haraka haraka. Unajua, kwa sababu hata ukiangalia wakati ule mimi nilipokuwa niko active tulikuwa tunapost sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna influence watu na Si Wachata na mimi nataka niwe kama wale. Lakini kama utaona from 2017 hatuposti. Of course mimi kwenye masuala ya kuposti niliachia kidogo. Kwa hiyo hakuna kuposti, kwa kuinfluence watu. Lakini sio kwamba kazi hazifanyiki, na ndio kitu kwa kiasi kuna gombana na kina Loko. Mbele Loko wenyewe mnafanya kazi nyingi sana. Kwa nini hamposti kuinfluence watu wajue kwamba there's something coming? Kwa hiyo kuna hiyo. Na pia nadhani kama nilivyosema baada ya kuchukua backbench hao wenzangu pia ni watu kidogo sio watu wa media, unajua.
Yeah.
Yeah, kwa unakuta kwa kuna hizo weaknesses. Yeah.
Nice, eh? Na issue ya corporate, umezungumzia hapo mnavyofanyia kazi, mlikuwa mnafanya kazi wasanii lakini hawalipi, wananunua tu rangi, lakini mlikuwa mnalipwa kwa mkifanyia makampuni makubwa.
Sawa kabisa.
Nachoamini project ama tuseme project yoyote inapokuwa injected na cash, kunakuwa kuna kuvutia fulani hivi. Sasa je, yeah, haya makampuni makubwa haya, mnakuwa mnayavuta sana nyinyi ama wao wanakuwa wako willing sana kujaribu kuwekeza ama kuwalipa vizuri ili muwafanyie kazi? Kwa sababu wakifanya hivyo unajua mnapolipwa vizuri na wanapohitaji huduma yenu sana sana, inakuwa ni rahisi sana kuvutia watu wengine. Sasa labda nyinyi kuzipata hizo kazi za TBL, sijui za Coca-Cola, sijui za wapi wapi, mara moja kwa mwaka. So mtu anaona kazi kubwa kama hii kuipata mara moja kwa mwaka, hata kama nikilipwa milioni 5, why nafanyia kazi milioni 5 for a year, you know? So vipi kuhusiana na haya makampuni makubwa ambayo mnayafanyia, ambayo yanawalipa umesema?
Wanalipa kwa wakati ule walikuwa wanalipa vizuri. Naweza nikasema kwa sababu naweza nikasema for the last 2 years si kazi nimeona zimefanyika, lakini siko kwenye kujua ni shilingi ngapi kwa sababu sikuwauliza. Kwa sababu kuna wakati ilifika nasema nyinyi mkifanya, kwa sababu mimi tayari na income na mimi nilikuwa nataka ni kupata watu wa kitu kiendelee. Kwenye masuala ya finance mimi sitaki kujihusisha, lakini kwenye mambo mengine nitakuwa najihusisha. Kwa sasa kwenye kulipa wanalipa, lakini naweza nikasema pia baada ya mimi kwenda backbench kuanzia 2017 masuala ya marketing nayo kidogo yamekuwa sio mazuri sana, kwa sababu kuna the way how do you speak to the unaenda kuongea vipi na mtu wa marketing. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna ile art ya marketing ambayo pia nadhani imemiss baada ya mimi kutoka. Lakini kwa upande mwingine ni swala tu la watu kuangalia source streams za income, kwa sababu mimi wakati niko proactive ni kwamba kulikuwa kuna stream ya income ya stickers, stream ya income ya t-shirt. Nadhani hata bwana anadai t-shirt yake mpaka leo. Unaona kuna stream ya income ya hizo kazi sasa za wasanii na ma corporate, lakini pia kulikuwa kuna stream ya income ambayo mtu unaweza ukafanya live graffiti. Nilianzisha hiyo segment kwamba wewe una event yako and then tunaenda tunakuja tunachora live wakati watu wana nani, ilikuwa inalipa vizuri. Kwa hiyo kitu kingine kinatokana pia na ule mwamko wako ndani yako. Mimi siamini kwamba hakuna kazi, naamini zipo nyingi tu. Sema sasa shida inakuja kwenye nani. Kwa mfano kuna kazi nyingi tu zimefanyika, sijui TBC, sijui Wasafi, lakini hata siku moja huoni zinapostiwa. Kwa sasa ile pia maana unavyomfanyia mtu, nitakupa mfano mmoja. Kwa mfano mimi baada ya Afro Roots kuanza kufanya kazi na IST, ilisababisha shule nyingine hizi sijui Mzizima, sijui Shaaban Robert, sijui Hopa, yani nikienda nikitonga tu. So ukienda mwambia anafanya kazi na IST,
Wanaona
unaona. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo watu wanashindwa ku play around na hiyo mentality ya nani ya watu.
One thing ambao Meja inabidi utufundishe na najifunza kutoka kwako, wakati sisi wengine tunaona kwamba mambo ni magumu sana, wewe unaongea na optimism kubwa sana. Yaani unajua wakati watu wanasema kwamba kuuza magazeti ni kazi low class, wewe uliona kwamba hapana, mimi naweza nikafanya hivi na nika so say, nadhani hichi ni kitu ambacho wengi tunatakiwa tujifunze.
Yeah, mi naamini the way you do it. Yani kila siku naambiaga watu, mfano wangu mzuri, yani mfano wangu mkubwa nasema kila siku nasema ukimuuliza mtu bingwa wa dunia sasa hivi wa uzito wa juu wa ngumi, mimi sijui nani. Lakini ukisema Tyson au Muhammad Ali, kila mtu anamjua.
Kila mtu anamjua, Wapo.
Lakini sio kwamba tuna ubingwa wa dunia sasa hivi yupo, ila wale the way they did it.
Walivyofanya ndio ile style yao ndio inasababisha na kwa mimi naamini chochote kile, au nitakupa mfano mmoja katika hii nilikuwa nakwambia kuja Geza.
Yani
Hiyo beach utakuja kuiona. Hiyo beach ilikuwa for years. Lakini walikuwa ni wavuvi tu wamekaa na nini. Lakini huwezi kuamini in the span of 2 months. Na actually kuna mzee mmoja akaja akafungua bar. Lakini bado ikawa saa 12 amefunga. Lakini sisi, mimi unajua pale tunaenda tunauza nini? Tunauza miogo, mishikaki na juice. 500 tu, kila kitu 500 500. Lakini tumetransform ile eneo sasa hivi in the last 2 months watu wanakaa mpaka asubuhi saa nyingine.
Wow.
Sasa hivi Jumapili parking hamna. Sasa na kuna issue nilikuwa nakwambia ya boti kwamba boti ndio naenda kulipia engine na nini.
Yeah.
Boti ikija. Kwa hiyo nachosema kwamba mimi nachoamini, and that's the advantage ambayo naambiaga watu ya kuwa katika nchi kama Tanzania, nchi za Kiafrika hizi ambazo bado zinaendelea. We have so much opportunity ya kufanya. Ni kwamba you just have to look.
I say that's very nice na naamini una vitu vingi sana ambavyo unabidi utufundishe sisi wengine ambao tuna aspire kwenye haya mambo, kwa sababu Nikki Mbishi anasema unafanya big things in a small way and get paid. Yani kuna vitu vingi sana vidogo dogo, yani katika ukubwa. Kwa hiyo yeah, tunabidi tujifunze.
Yeah. Au mimi nitakupa mfano mmoja tu mzuri ambao watu wanashangaga. Hivi hivi unaweza kuamini kwamba kwanza unaweza kuamini unaweza kumpeleka mzungu. Mi katika package ya Dar nayouza kuliko zote ni Dar Reality tu ya kuwapeleka wageni Uswahili, nazungumzia Mwananyamala, Tandale, Manzese.
Manzese.
Unajua ambao sehemu kuna jamaa moja juzi kanipigia mbele, "Ah, bana nijaribu kupeleka kule kule issue ni nani ni security. Nimeenda kule." Nikamwambia umeanza kwenda lini? Mimi nilienda lakini nikaacha maana. Ah, nikamwambia mimi toka 2006 napeleka wageni na saba tuseme napeleka wageni kule. Hakuna mgeni wangu hata mmoja aliyewahi kuporwa. Na kuna siku moja teja mmoja aliiba baiskeli yangu, baada ya nusu saa ikarudishwa. Jamaa ambaye Amani huyu mgeni huyu hakujui huyu, akanirudishia baiskeli. Wayne Rooney nimempeleka kule Uswahilini Tandale.
I say I wanted to say that.
Tour za usiku zile kwenye vigodoro mimi napeleka watu Tandale kwenye wazungu haporwi wala nini. Nikamwambia the way you do it. Unajua. Lakini hapo hapo ukimwambia mtu Tandale kuna utalii gani? Lakini ukiangalia hata kwenye guidebook ndio imeandikwa the most the nini the best things to do in Dar, nenda na Afroutes kwenye hiyo Dar Reality.
I say umenikumbusha kitu kikubwa sana bwana.
Kwa
Meja aliwa host Everton walivyokuja kwenye ile tour ya SportPesa. Nakumbuka niliona kwenye magazeti mpaka Everton wenyewe walipost wako wanazunguka Uswahilini, watu wameacha kukaa hotelini, wakina Rooney wameenda kuzunguka Uswazi huko. I say.
Kuna kunywa kashata huko. Actually hata again perception. Nakumbuka yule Shaffih Dauda nadhani akatoa kwenye alitweet sijui nini, akasema kina Wayne Rooney wakila vitumbua kwa mama ntilie Uswahilini.
Shafi Dauda.
Kama mbona umeitoa negative namna hii?
I say that's
Unajua. Yeah. Kwa hiyo anything you can do the way you know the way you do it ndio inaonyesha tofauti. Yeah.
turudi kwenye passion. Land Rover.
Ndio.
Mimi ni mpenzi mkubwa sana wa Land Rover. How do you do it? Tujue leo. How do you do it?
Land Rover bwana, kama ulivyosema, mimi asili yetu ni Moshi. Sehemu fulani wanaita Old Moshi. Sasa Old Moshi tulikuwa wadogo tukienda kule kuna Land Rover ndio ilikuwa magari yanatumika. Sasa kuna bwana mmoja hivi alikuwa anaitwa alikuwa na gari ya Land Rover. Actually ilikuwa kama hii ambayo nimekuja nayo iko wazi. Kwa alikuwa anaifungua. Kwa hiyo mimi nikawa nimemwadmire. And then baadaye kuna mzee mmoja anaitwa Dr. Malisa mpaka leo yupo. Jamani ni medical doctor lakini alikuwa anafufua ma Land Rover. Mpaka leo yuko mzee ana miaka kama 90 kitu kama hiyo. Kwa kama ni influence. Sasa come to my side, 2007 hiyo nakumbuka kuna mzungu mmoja tumeenda naye Arusha, akawa ameona Land Rover kama hapa anataka kununua. Nikampigia simu ndugu yangu mmoja akaniambia bwana, mbona gari kama hiyo ipo? Kwa kuja ndugu yangu alivyonipeleka kumuuliza mzee ananiambia 1,300,000. Ah, nikasema hiyo si mzungu simtafuti tena. Kwa hiyo nikainunua. So that's how the passion started. Lakini again, nikawa nataka kuwaonyesha watu kwamba you don't have to have a lot of money au kuwa na gari la kisasa, kuwa na style yako. Kwa hiyo nilichofanya, the first thing nilichofanya ni ilikuwa na rangi nyeupe nikaipiga rangi ya jeshi.
True, true.
Actually nakumbuka yule jamaa alipiga rangi ya jeshi aliogopa. Akaniambia bwana utapata shida, nikamwambia gari si ya kwangu bwana, wewe ipige rangi. Anyway, long story short nimepiga rangi ya jeshi, baada ya wiki mbili nimekutana na wanajeshi wamenisimamisha. Nikasema leo kunifuata bwana mani tunauza mafuta vipi unahitaji?
Ah, yeah.
Baadaye bwana gari yako imepiga wapi rangi? Nikamwelekeza. Yule jamaa walimchukua akampeleka kule jeshini, alipiga karibu magari 100 ya kwao. Kwa hiyo nikamwambia unaona sasa ule ujinga uthubutu.
Wow.
Yeah. Kwa long story short, kwa katika kuna gari ndio watu wakaanza kuadmire style ya kuweka baiskeli na nini, and then become a passion, ndio nikaanza collect hivyo hivyo mpaka leo ndo na hiyo nayo.
Sasa hivi unazo ngapi mzee?
Sasa hivi ninazo
Zinazofanya kazi?
zinazofanya kazi zipo 4.
Ambazo
Actually moja nimeiuza mwaka huu, nimeuza Marekani. Actually ndo business venture nyingine nimeingia. Kwa sasa hivi nazi export napeleka Marekani.
Oh.
Yeah, kwa
Inaenda
Ngapi ngapi tu?
Wow, nikwambia, nitakwambia sikufichi. Hii hizi kama hii hapa nje, hii ambayo nimeiuza ni huyu jamaa alinunua, ni mshikaji wangu. Kwa hiyo amenipa dola 15,000 upfront. Dola 5,000 imeingia kwenye masuala ya usafiri na nini, kwa hiyo total inakuwa dola 20,000. Kule ana offer ya dola 40,000. Kwa hiyo akiuza ina maana anatoa 20 and then 10 tunaipiga pass. Kwa hiyo ina maana roughly itakuwa kama 25 yeah, ambayo sio mbaya.
Meja.
Ambayo sasa 25 ina maana almost milioni 50 na ngapi, ambayo hizi gari oh, na bei zake unazijua.
Naelewa.
Sasa inategemea na nani na aina. Series kama ile ile ya macho ndani, ile God Must Be Crazy, ile ndio bei ghali. Ile inaenda mpaka dola 90,000 80 na 90,000 laki, lakini hiyo naipenda mno, kwa hiyo sijaamua nitaiuza lini.
Naamini ile.
Yani huwa kawaida mimi nafanya moja, yani kabla sijauza natafuta replacement kwanza. Kwa hiyo nikishapata replacement ina maana hiyo.
Kwa hiyo toto sasa hivi ukijumlisha zinazofanya kazi na zisizofanya kazi unazo ngapi?
Hizi ambazo no, pamoja kuna ambazo mingine mabovu mabovu ambayo bado yana kazi, lakini zile ambazo zinafanya kazi ambazo kwamba ukiniambia nani ndio hizo ziko nne.
Bado ni Land. Bro, bado ni Land Rover. Yaani iwe inafanya kazi au haifanyi kazi, bado ni Land Rover.
Kuna kama mawili matatu yako pale kule Malaika kule juu kule. Kwa tunafahamu hali hiyo Malaika tulikuwa tuko partner.
Namfahamu.
Kwa kuna ambayo tulinunua naye. Kuna moja series 2 ya diesel ambayo it's very unique. Alafu kuna nyingine ni series 3, moja short chassis nyingine. Kwa hiyo ukiunganisha zote zinafika kama 7 8 zinafika. Lakini zinazotembea kwa uhakika ni 4, alafu moja ya 5 ndo nimeuza, alafu kuna hizo nyingine zilizobaki. Kwa hiyo yeah.
I say.
Na actually pia mimi ni tumeanzisha sasa hivi nani Tanzania Land Rover Club. Nadhani kama umeona ya kwa hiyo pia mimi ni moja wapo ya viongozi ambapo sasa hivi Tanzania Land Rover Club wametufanya official, Tanzania Wizara ya Utalii wametufanya official influencer wao wa hii kanda ya kusini.
Naifahamu ya.
Kwa kama unaona ile Nyerere Day tulienda kule Nyerere National Park na vitu kama yeah.
Okay. Ile circuit ya kusini.
So, I say, mastori ni mengi. Mastori ni mengi jo. Tukiwa tuko mwishoni mwishoni hapo kwenye Wachata. Awali ulisema kwamba ulirudi nyuma kidogo katika operations za Wachata. Na umekiri kwamba unadhani kwamba kwenye kurudi kwako nyuma pia baada ya ile swali nilokuuliza, umekiri kwamba kurudi kwako nyuma kunaweza kumechangia pia ku slow down mambo mengi ya vijana kuwa na mwamko wa graffiti. So sasa hivi una business ventures nyingi ambazo labda zinakuchukulia muda wako mwingi zaidi tofauti na awali ambapo ulivyokuwa na Wachata ulipokuwa unaanza.
Sawa kabisa.
Lakini hii kitu nadhani ni passion yako kabisa kabisa, graffiti.
Kabisa kabisa.
Yani naiona, yani kwenye sura yako naiona kabisa. So nini plani zako na Wachata hapa ilipo, kuanzia hapa ilipo sasa hivi? Tuachane na ilivyokuwa hapa ilipo sasa hivi na kwenda na kesho yake.
Ya nyuma. Ya, plani iliyoko, swali zuri kwanza. Plani iliyoko ni kwamba kama nilivyosema katika hii sehemu ya bichi ya Geza, moja hapo nataka nifanye pia kama sehemu ambayo watu wanaweza kaja wakawa wanafanya art. Na hii Disemba nimewa plan nifanye ni self financed event ambapo kutakuwa na body za kuchorea and then watakuja wote akina Loko na nani, lakini na watu wengine, mtu yote ambaye anafanya, sio lazima graffiti tu, lakini hata wanafanya painting ya kawaida. Lakini idea ni kuwa na, nadhani sasa hivi umesikia masuala ya blue economy, blue economy. Kwa hiyo nataka ni introduce kitu kinachoitwa art and blue economy pale beach. Lakini pia patakuwa na venue ambayo mtu yote anaweza kaja akachora akafanya chochote. Lakini kikubwa pia ni kuanza ku, of course nimesha identify kama vijana watatu, kuanza ku groom vijana ambao niko nao pale pale mtaani ambao sihitaji tena kuna nini. Na kwa sababu kitu kingine ambacho nimekuja kugundua kilichotulemaza sisi kama Wachata, hatuna competitor. Sasa we need competitor. Ituamshe. Unajua, yeah. So najaribu ku create another sort of competition kwa sababu kuna wakati kuna vijana tuliwa train wakajiita East Side Crew, kitu kama hicho, lakini hawakulast.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo we need challenge. Kwa na tukiwa na competitors then hata wengine wataamka.
True.
Yeah.
Sawa sawa.
Meja, asante sana kwa kuja. Naelewa ulikuwa na mambo ya kufanya, lakini umetengeneza muda kwa ajili yetu, tunashukuru sana. Na looking forward to see you again. Nadhani Cool, Bwana Cool akija Inabidi tu link up naye.
Cool. Hamna shida kabisa, tutafanya hivyo. Na mimi nishukuru sana maana ilikuwa ni fursa nzuri sana kwangu pia.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru. Asante.
Ah, shukrani sana mimi.